Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai na afya, lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunisogeza mbele. Nichukue nafasi hii kabisa kushukuru Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo na Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watumishi wote wa wizara kwa hotuba nzuri katika bajeti hii na pia kamati husika. Nayo mambo mawili ambayo ningependa kuyachangia. La kwanza ni kuhusu ngoma za asili, mziki wa asili na sanaa za asili. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni eneo ambalo sasa dunia ya Magharibi na Marekani wanaichukua na kuihifadhi sanaa za asili, mziki wa asili na ngoma za asili za Afrika. Na kama ilivyo katika maarifa mengine ya asili, tusipokuwa waangalifu tutayapoteza. Na baadaye miaka ijayo watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu wetu wataenda katika nchi hizo kwenda kuchukua mziki wetu wa asili na tamaduni zetu za asili. Kwa nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kuiomba sana wizara pamoja na juhudi kubwa zinazofanyika iendelee kuongeza juhudi hizo, na sasa iipe taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, ambao ni urithi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, fedha ya kutosha ya kufanya mambo ya kukusanya, kuhifadhi na kutunza ngoma za asili, sanaa za asili na mziki wa asili. Na moja ya eneo ambalo tumepoteza ladha ya asili ya mziki huo ni mziki wa taarab, kwa kuhamia katika ala za vyombo vya kisasa na kuacha kutumia ala za zamani. Na ndio maana leo hii moja ya taarabu bora kuliko zote sasa ni taarabu ya eneo la Uarabuni, Burundi, Bujumbura. Ukitaka kusikia taarabu nzuri ya asili nenda Bujumbura, eneo la Uarabuni. Bado wanatumia ala za asili ambao sisi huko tumezipoteza kwa kuanza kutumia keyboard. Katika mnasaba huo huo, naomba sasa wizara ianzishe matamasha ya ngoma na mziki wa asili katika mikoa yote. Na katika kufanya hivyo turejeshe tena au tuanzishe mashindano ya ngoma za asili na sanaa za asili katika shule za sekondari za Tanzania. Na tufanye hivyo kwa kushirikiana na wizara zote tatu: Utamaduni, Sanaa na Michezo, Elimu, Sayansi na Teknolojia na TAMISEMI. Nalisema hilo tujifunze kwa wenzetu Kenya. Kenya sasa matamasha hayo yamerejeshwa, na matamasha hayo hayarejeshi ukabila. Matamasha hayo ya ngoma za asili na mziki wa asili yanaonyesha utajiri mkubwa ambao taifa linalo, na sisi tuna utajiri mkubwa wa jamii zaidi ya 120 ambazo tukizitumia na kuhamasisha vizazi vyetu vya leo, kesho na kesho kutwa vitajitambua kwamba wao ni Watanzania. Nipongeze hatua inayochukuliwa na taasisi ya sanaa na utamaduni wa Kiswahili Bagamoyo, utamaduni Bagamoyo kufungua kampasi Dodoma. Jambo hili nzuri sana. Tukumbuke kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoanzisha kile chuo aliwachukua wazee watatu ambao hawakuwa na elimu darasani, lakini walikuwa mabingwa maarufu katika eneo la mziki. Hao walikuwa ni Dr. Hukwe Ubi Zawose, Chacha Matiaga Werema na Halfani Omari Matitu. Dr. Hukwe Ubi Zawose ni mtaalamu wa marimba na zeze ambaye dunia nzima inamkiri, na mwaka 1998 Chuo Kikuu cha Helsinki kilimpa shahada ya heshima ya udaktari. Napendekeza kampasi ya Dodoma iitwe kampasi ya Dr. Hukwe Ubi Zawose kwa heshima ya huyu mtu ambaye ameukuza mziki huo. Lakini Chacha Matiaga Werema alikuwa mtaalamu wa litungu na Halfani Omari Matitu alikuwa ni mtaalamu wa marimba ya Kizaramo. Na leo hii miziki yote hii tayari baadhi yake imekwisha chukuliwa na Wajapani na wameiingiza katika keyboard ya Yamaha na Casio, midundo ya ngoma. Sisi tunapuuza, wengine wanaichukua na sasa wanaiuzia dunia nzima. Eneo hili tusilipuuze hata kidogo, ikiwa ni pamoja na sanaa ya uchoraji na ufinyangaji na sanaa nyingine zote. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie eneo la Kiswahili. Tanzania sisi ndio ni kinara wa Kiswahili, Kiswahili sanifu na Kiswahili fasaha. Lakini tusijidanganye kwamba sisi ndio pekee wenye Kiswahili sanifu na Kiswahili fasaha. Pwani yote ya Kenya ni wazungumzaji wazuri wa Kiswahili sanifu na fasaha. Kongo Goma, Lubumbashi, Bujumbura, Uarabuni na Kigali, una wazungumzaji kabisa wa asili wa Kiswahili, ikiwa ni pamoja na Kongo. Sasa ili tuendelee sisi kubaki kuwa kinara wa Kiswahili, tushughulikie vihatarishi vitatu ambavyo vimeanza kujitokeza na visipofanyiwa kazi tutaporomoka katika umaarufu na kinara wa Kiswahili. Na tayari nchi jirani wameanza kutumia mambo hayo kusema kwamba Tanzania sasa hawazungumzi Kiswahili sanifu na Kiswahili fasaha. Kwa hiyo msipeleke wanafunzi wenu wanaofanya mazoezi ya kujifunza Kiswahili cha kusema, cha kuwasoma na kuandika Tanzania, kwa sababu wao wameanza kukiharibu. Kihatarishi cha kwanza ni kubananga Kiswahili. Hii ni pamoja na sisi wabunge. Imezuka hulka, sijui imetoka wapi, ya kudondosha ha. Huyu amekuwa huyu, huyo amekuwa huyo, haya imekuwa aya. Kwa miaka mingi tatizo hili lilikuwa ni ya kona ya kaskazini magharibi ya Tanzania, lakini limehama kaskazini magharibi ya Tanzania, limetamalaki nchi nzima, na sasa linatumiwa na nchi fulani fulani kusema msipeleke watoto wenu wajifunze Kiswahili Tanzania, kwa sababu sasa hawajui hata kusema huyu, wanasema huyu, hawasemi hapo, wanasema hapo. Wizara, tumieni redio zote za kijamii kusahihisha hilo, tusilidharau hata kidogo. Redio za kijamii, TBC, ITV, Mheshimiwa Naibu Spika, zitumike kusahihisha ubanangaji wa Kiswahili. Kiashiria cha pili cha hatari, tumeanza kufubaza Kiswahili. Maneno mengi ya matumizi ya kawaida, kwa sababu ya kufikiria ngono ngono, tumeyapa maana isiyokuwa yenyewe, na matokeo yake tumeyaondoa katika matumizi ya kawaida ya Kiswahili. Badala ya matiti tunasema nyonyo. Toka lini neno matiti lilikuwa neno baya? Lakini kwa sababu sasa tumeanza kufikiri visivyofikirika, tunaanza kuondoa maneno ya kawaida ya Kiswahili, tunaanza kufubaza Kiswahili. Na hapa mimi siingilii tafsida. Tafsida ni muhimu, lakini sidhani kuita nyonyo ni tafsida, kwa sababu toka asili neno matiti katika utamaduni wetu halikuwa neno lisilokuwa zuri. Ni utamaduni wa wazungu, kwa sababu wao matiti ndio sehemu yenye haiba zaidi, lakini sisi sehemu yenye haiba si matiti, ni nyingine. Hiyo inastahili tafsida. Hiyo inastahili tafsida. Na mimi sikatai kwamba lugha hubadilika na lugha huongezeka na maneno hubadilika. Hilo sikatai kabisa. Kwa mfano, wengi kabisa hatufahamu kwamba sisi kwa miaka mingi neno fisadi, na nimekuja na kamusi. Zamani neno fisadi katika kamusi ya Kiswahili sanifu maana yake ilikuwa ni mtongozaji, mharibifu, mpotevu, mwasherati, mbadhirifu, habithi. Lakini leo kwa sababu ya maendeleo ya lugha limekuja neno jipya katika fisadi, yani mfujaji wa mali. Lakini ukienda kwenye kamusi, na ndio maana sisi wengine, mimi ni mmojawapo, nilipata shida sana ya kutumia neno fisadi, kwa sababu maana ya neno fisadi katika Biblia Takatifu ni mtongozaji, msumbufu kwa wanawake wajane na vigori. Leo lakini sasa tukubali kwamba neno hilo limepata maana mpya. Tatizo kubwa la tatu, kiashiria cha tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeanza kudumaza Kiswahili. Na tunadumaza lugha ya Kiswahili kwa sababu kubwa mbili. Moja, uvivu. Tunadhani tunakifahamu sana Kiswahili, kwa hiyo tumekuwa wavivu wa kutajirisha na kutumia msamiati ambao ni tajiri sana wa Kiswahili. Na ndio maana mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Jessica Msambatavangu, alifanya kwa mara ya kwanza hapa tubishane kuhusu lugha. Na jambo lililonifurahisha kuliko yote nilipomuona Mheshimiwa Spika anatumia kamusi. Tumeacha matumizi ya kamusi, tuhamasishe matumizi ya kamusi. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kamusi hiyo iliyopo mezani, kamusi ya kuu ya Kiswahili ambayo sina matatizo nayo kabisa, ni kamusi nzuri, tuongeze hapo kwenye meza yako kamusi ya Kiswahili sanifu ya Tuki. Na Waswahili wana msemo, hakuna ziada mbaya isipokuwa kiboko au kifungo. Kwa hiyo tuongeze na kamusi hii. Na huku kudumaza Kiswahili, Mheshimiwa Spika, kimetufanya tuanze kutumia maneno yale yale katika kila jambo. Kwa ushauri wangu mimi kwa wizara, Moja, tuhamasishe tena matumizi ya kamusi ya Kiswahili zote mbili, kamusi kuu na kamusi sanifu katika shule zetu zote za msingi na sekondari. Ukienda leo Kenya, moja ya vitabu ambavyo ni muhimu kwa mwanafunzi wa Kenya kuwa nacho ni kamusi ya Kiswahili sanifu. Na serikali kupitia wizara yao ya elimu inatoa fedha kuhakikisha kila mwanafunzi ana kamusi. Mimi naomba serikali ianze kampeni ya kusambaza kamusi katika shule zote za sekondari na kuhamasisha wanafunzi wetu kutumia kamusi, ili baada ya hapo tusitumie na kubananga maneno ya Kiswahili na matokeo yake kukifubaza na kukidumaza Kiswahili. La pili, tumeanza kudumaza Kiswahili kwa kudhani tunafahamu Kiswahili. Kila tunapokuwa na neno jipya, ushauri wangu Mheshimiwa Naibu Spika, haraka sana tuende kwenye Baraza la Kiswahili la Taifa ili litupe neno la Kiswahili lililosanifishwa. Pamekuwa na mjadala mrefu sana wa ni neno lipi sahihi la neno artificial intelligence. Maana sasa artificial intelligence ndio lugha ya dunia nzima, na watu wanadhani artificial intelligence imeanza leo. Utafiti wa artificial intelligence ulianza mwaka 1956, ndio utafiti ulianza wa machine learning. Sasa tuharakishe sana kuuliza BAKITA, na BAKITA yenyewe pia iwe na haraka ya kusanifisha maneno hayo na kuyasambaza na kuyatangaza. Tumebishana sana kwa muda mrefu nini tafsiri sahihi ya artificial intelligence. Kuna waliosema ni akili bandia, lakini kwa Mtanzania wa kawaida neno bandia manake fake, na ile artificial intelligence sio akili fake, ni akili nzuri kabisa. Wengine wakaja akili unde, lakini sasa imekubaliwa kwamba artificial intelligence ni akili mnemba.
Mheshimiwa Kabudi malizia. Mheshimiwa Kabudi malizia.
Na malizia, ni akili mnemba. Kwa mimi ningehamasisha kabisa sisi sote tunapokuwa tuna uhitaji wa neno sahihi la Kiswahili tuitumie BAKITA, lakini BAKITA iwezeshwe kwa haraka sana kila linapotokea jambo jipya basi kutupa tafsiri sahihi ya lugha ya Kiswahili.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.